Eva. Oh, Eva. Karibu. Jambo. Wanatoka bei.
Bwana asifiwe.
So, okay, you can just say that.
Sawa. Sawa, kama anahitaji kujua idadi ya pikipiki ni robo. Ni pesa kutoka Rehema Caf, Hostel na mimi binafsi 600,000, pamoja na huyu ni rafiki yangu, ni mgeni kabisa, anakaa hapa kwa siku 3 tu. Na yeye pia anachangia 100,000.
Jamani, makofi mengi, makofi mengi kwao. Shilingi 700,000 kutoka Rehema Kefu na rafiki.
Thank you very much. We appreciate the support. Please.
Asante sana.
Please, thank you very much. Appreciate it.
Okay.
We una uvutano, unawatambuaje? Unatambuaje?
Roho wa Bwana ananiongoza.
Sawa.
Mimi ni muhitaji sana wa pikipiki, mheshimiwa.
Unajua mimi hapa nilikuwa natamani tu kufunga milango na madirisha yote kieleweke, nitoe tangazo, asiyeona ndugu yake apeleke laki kanisani. Kesho asubuhi hela imetimia. Lakini nikifanya hivyo Baba Askofu sijui ataniachia wapi. Naona kama waumini wetu wote wamejitoa kwa leo. Sasa hili zoezi ningeomba kama itifaki inaruhusu, tungejua msimamo wa ligi ukoje hadi sasa. Alafu nilisikia kwenye risala ile inasema harambee itaendelea mwezi wa 10. Kwa hiyo basi tutajipanga vizuri kwa mwezi wa 10 ule. Lakini hapo pia sijapata pliji ya Mheshimiwa Profesa Kabudi. Kwa hiyo naye atakapotupatia tutaongeza ilipo. Mnaweza mkatupa hesabu kidogo tulipo?
Muziki kidogo alafu tuendelee kufanya hesabu kidogo hapo.
Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, Ee Bwana, oh, Ee Bwana wangu.
Asante sana, asante, asante. Ninaomba wakati tunasubiria kidogo hesabu, naomba nitoe matangazo haya kwa ajili ya utaratibu wa kupata chakula. Tutakuwa na buffet zifuatazo na makundi yatakayoshiriki kwenye buffet hizo. Buffet namba 1 itakuwa ni Rehema Kef, maaskofu na wenza wao, mgeni rasmi na msafara wake, Vicar General mstaafu na Vicar General Canon Lugolei, Sabdin Central Tanganyika pamoja na Vicar General toka Central Tanganyika. Tutakuwa na ukumbi wa CCM Kule wachungaji wote wa Dayosisi ya Mara na wenza wao, wachungaji wote kutoka Butere na kwaya ya Uvuke. Hapa wataongozwa na mwenyeji wao katibu wa Dayosisi ya Mara. Sherehe Square hapa mbele kwenye vibanda vyetu hapo, Wakristo archidikonari zifuatazo: Butiama, Serengeti, Cathedral na shule zote na viongozi wao. Buffet namba 2 pale Sherehe Square, Wakristo wa archidikonari zifuatazo: Kati, Bunda na Mwibara, na wanavyuo na wakufunzi wao. Buffet ya 4 itakuwa ni kwa ajili ya watoto kule English Service kwenye viwanja vya kanisa la zamani. Hawa watakuwa ni watoto wote walioshiriki pamoja nasi, lakini pia wataongozwa na Andrew Peter ambaye ni mzee wa kanisa kuu hapa mjini. Lakini Baba Askofu, kabla sijakabidhi maiki hii, naomba niwakaribishe Jumuiya ya Mtakatifu Luka. Wana zawadi au watafanya zoezi wakati wa zawadi za jumla, lakini muombe Baba Vicar General wakati wa zawadi ukumbuke kuwaita Jumuiya ya Mtakatifu Luka Nyasho, wana zawadi kwa ajili ya walioenda kuwatembelea kule. Asante. Mmeshapata jumla?
Naona wakati bado wanajumulisha, niendelee na haya nataka kusema. Askofu wa Butere ana safari ya kwenda Nakuru leo hii. Kuna kikao muhimu sana alitakiwa ameshafika kule, lakini kwa mapenzi mema amekubali kuwa pamoja nasi hadi muda huu. Yeye ataondoka tu baada ya hapa, alafu wachungaji wake watabaki wote, wachungaji wataondoka kesho. Naomba nichukue nafasi hii kumruhusu aende akapate chakula. Baada ya kupata chakula aweze kuondoka. Lakini mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Mmetubariki sana. Oh, mshtari. Hapa hamjaandika jumla. In cash. Yes, cash. Haya. Okay. Idadi ya pikipiki nataka sio 18, idadi ya pikipiki ni 22 kwa hesabu zetu. Konye mnatupotosha huko mezani. Pikipiki mkoa mgeni rasmi kwa heshima kubwa kubwa umetubariki na pikipiki 22. Na hela cash ni shilingi 1,218,000, alafu fedha za Kenya 52,700, alafu edha 700,000 na ya. Kwa tunashukuru sana sana sana. Naona kwa hiyo mambo ambayo tunataka kufanya sasa, nimesema mkono unaobarikiwa ndio mkono wa toa ndio unaobarikiwa. Sijaona mtu anayejua kutoa kwamba ameishiwa, Mungu anaendelea kumjalia. Lakini wale mnaosema mimi maskini maskini, anazidi kuwa maskini tu, kwa sababu maskini iko kwenye ubongo. Unakuwa maskini hivyo hivyo.
Na unasikia mkuu wa mkoa ulivyoona ukianza kuomba changizo, mabenchi yamebaki wazi. Watu wako tayari kutafuta Mungu awape msaada, msaada wa kiroho, lakini wallet hawakubali kufungua. Kwa naomba tupate ukovu hata hadi kwenye wallet zetu, wale waliokimbia. Kwa hiyo nyie ndio wanafunzi wa Yesu halisi mliobaki na kutenda tendo hiki kubwa. Mungu awabariki sana. Sasa tunabasha kwa ajili ya mkuu wa mkoa, mgeni rasmi. Amesema muda mrefu sana akihimiza, ametoa jasho na umeona kitambaa imeloa kweli kweli. Kwa nampa kifuta jasho hapa kati. Huyu ni mhasibu wa diocese, mhasibu wa diocese pekee. Amefanya kazi kubwa sana. Basi wa pili, askofu anayetaka kuondoka sasa hivi ili tumruhusu apate kuondoka, naomba pia amehubiri sana kwenye makanisa yetu Bunda, amesafiri, amefanya kazi kubwa sana. Pia tukupe hii kwa ajili ya jasho uliotoa wakati kufanya kazi.
Waambie watu asante huko mbele. Asante sana Askofu George. Ningependa kuchukua fursa hii mara nyingine kuwashukuru sana Askofu pamoja na Mama Janet na Wakristo wote wa uaskofu huu kwa kutualika na kutushirikisha katika huduma hapa, na Mungu awabariki sana. Tulisahau kuwaletea salamu za wale waliobaki kule Butere. Wengi walituma salamu zao, mkazipokee, nasi mkipenda tutawapelekea salamu zingine tena. Asante sana, nitaondoka hivyo haraka haraka, maana alivyowaambia tunayo mambo mengine yanaendelea kule kwa province yetu ambayo yananihitaji nami pia. Asante sana.
Asante sana kwa upendo wako. Na yeye kabla hajaondoka, picha moja kabla hajaondoka. Sasa naomba anapotoka kwenda kutoa kubadilisha mavazi, naomba Heather uongozane naye mpeleke Rema Cafe apate chakula ndio aondoke, asiondoke bila kupata chakula. Karibu Bishop. Naomba chaplain wako akusindikize. Nataka kutoa basha, nisema kwamba mkono unaotoa ndio unabarikiwa. Tutashangaa waliotoa sana hapa ndio wanabarikiwa sana. Sasa wanaokimbia tuwaombee tu ili waweze kupata mafunuo hayo. Ni waombe Askofu Sospeter Timeo Ndenza amehubiri sana mkutano wa kiroho hapo nje, na watu wamefunguliwa, waliokuwa wamefungwa wamekuwa sasa huru. Nashukuru sana. Karibu sana. Chaplain, kuna usiondoke, oh, lakini kuna basha yako kumsaidia Bishop vizuri. Kwa hiyo asante sana. Basi tunaomba Askofu Julius Lugendo kutoka Mbeya ameendesha mwenyewe, yani amestaafu, lakini kumbe nitaomba ikiwezekana tufanye utaratibu kuongeza miaka ya kustaafu. Amestaafu lakini anaweza kuendesha gari kutoka Mbeya mpaka hapa mwenyewe. Kwa hiyo ni kumbe hajachoka. Miaka 65 tungekutumia sana, yani mpaka 70 ndio sasa uweze kuendesha tena. Lakini tunashukuru sana, tukupe hiyo hapo kwa ajili ya jasho uliotoa kuhubiri na kuja kwetu kukaa pamoja nasi. Asante sana. Sasa zawadi inayofuata ni wachungaji wote waliotoka Kenya.
Tunashukuru sana kuwepo wenu. Urafiki huu usiishie katika ngazi ya maaskofu tu, ifikie ngazi ya wachungaji wote, kisha Wakristo wote, mkijengana kimwili na kiroho, sio kiroho tu, lakini kimwili pia. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa ni wengi, inaweza kuchukua muda, nichukue nafasi hii niweze nitatoa baraka. Baada ya baraka nitaendelea kutoa. Nadhani wakati wa kula Vicar General usimamie zoezi hilo, kila mchungaji aweze kupata bahasha kwa huduma zao. Wameombea watu kwenye hospitali zetu, wameombea sana, wametembelea shule zetu, wameombea wanafunzi wetu na walimu, wameombea na wapi tena walienda shuleni na hospitalini, ndio huduma hizo. Na nyumba wametembelea pia jumuiya zetu. Tunashukuru kwa huduma zenu, basi mtapata bahasha zenu kwa kazi hiyo. Mwisho kabisa, sijui namna kusema, lakini yeye I'm so proud of him. Askofu wa Rorya nimemlea bado mdogo mdogo, mkamwongoza akashika imani, akashika imani, akajifunza. Sasa amekuwa askofu kama mimi. Mtoto mdogo sana, mtoto mdogo. Watoto wa siku hizi wapendi sana kusikiliza maelekezo ya wakubwa wao. Kwa nimemlea na ametii malezi yangu, kwa hiyo najivunia kuwa na yeye karibu na mimi, na ibada ameendesha vizuri sana. Ingekuwa ni mimi, nadhani tungekuwa mbali sana, tungekuwa hatujafika huku. Amefanya kwa haraka haraka, fanya kwa haraka. Kama unapiga kelele nenda nje, kama unafanya nini simama. Unaona, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kipawa chake. Nashukuru sana kuongoza ibada vizuri. Basi nawe pia kwa kazi nzuri uliyofanya, na umefanya kipaimara katika Archdeacon ya Butiama, basi tukupe na wewe basi hii kufuta jasho uliyofanya. Mama Askofu wa Rorya ameingia leo, alimuona sehemu. Mama Askofu wa Rorya yupo. Hebu salimia kanisa kidogo. Amen. Asante, asante. Sasa zawadi ya, hivi kuna kamba. Basi ngoja nitoe baraka wakati tunaondoka na mgeni rasmi kwenda kula, basi wale washindi waweze kupata ng'ombe wao. Yeye akabidhi yule ng'ombe. Washindi walikuwa ni wapi? Oh, Archdeacon ya Cathedral ndio alishinda. Kwa hiyo muwe tayari kupokea ng'ombe wenu hapo nje. Tusimame. Naomba fimbo na kitabu. Oh. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele ye Bwana wetu Yesu, afanye ninyi kwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ikae nanyi sasa na hata milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, nendeni kwa amani. Asante. Naomba kwaya ya Uvuke mtuage, tungependa mwendelee kuwepo, mtuage tunapotoka nje sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize kidogo, uvuke kabla mjaenda, msimame tu. Mtu hawezi kujisemea mwenyewe, lakini kazi kubwa aliyofanya Baba Askofu wa Mara ni kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba kwa heshima hiyo, tunapotoka pale nje, Vicar General wa Diocese uwe na chombo pale tuweze kuwapa kidogo ili waweze kwenda hata kunywa soda. Si mnakubali wamefanya kazi kubwa? Sasa tuwape soda pale nje tunapo. Wanaweza kujihurumia na wageni, lakini soda takayopata itambariki na mama.
Asante sana Bishop Rorya. Na msisahau kuna kupiga picha.
Lazima tupige picha na mgeni rasmi pale nje. Picha ambazo tutapiga ni picha kama tano hivi. Picha ya kwanza itakuwa ni mgeni rasmi na mashemasi na wale makasisi wapya. Picha ya pili itakuwa ni mgeni rasmi na Malay Canon wapya. Picha ya tatu itakuwa ni mgeni rasmi na wachungaji wote. Picha ya nne itakuwa ni mgeni rasmi na maaskofu tu.
Wakati wa shida wewe ni faraja yangu. Oh. Wakati wa raha wewe ni faraja yangu. Yolile, umekuwa upande wangu kweli wewe, umekuwa upande wangu kweli wewe. Ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba, yani ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba, upo nasi Baba, miaka nenda rudi, na unatutazama Baba kwa jicho la pekee. Ni wewe Jehova Shammah, tena ni wewe Baba, yani hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Jehova Shammah.
Anabariki baba, anaponya, anatutia nguvu. Yesu ni Bwana. Yeah, Yesu ni Bwana. Bwana wa uzima ni Bwana. Bwana wa ukombozi ni Bwana. Yeye anatosha, anabariki baba, anatibu, anatutia nguvu. Lelelelelelele, yelelele. Alelelelelelelele, yelelelele. Yelelelele, yelele, yelelele. Yelelelele, yelele, yelelelele. Wote yelelelele, yelelelele. Ayelelelele, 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 yelelelele, yelelele, yelelelele. Twende. Ah, ah, shu. Kwenda, ah, shu. Ade, ah, shu.
Acha moto wake, acha moto wake.
Sesa, sebena, sesa, sebena, sesa, sebena, sesa, sebena.
Jamani, asante, twendeni kwenye picha alafu tukale. Wanaume wabaki hapa, wanaume wabaki hapa, kina mama waende kwenye picha.